Tuongee kidogo, si ndio? Nyinyi ni scouts na niliona mko registered. So ninaamini nyinyi wote ni scouts. Kitu moja naweza taka tufanye, si tunapanda miti leo? Sitaki tupande tu, nataka tukuze miti ndo ikue a forest, ndo tuweze kulinda mazingira ya. Alafu kitu ingine, now that tunaenda holiday, nataka tufanye kitu moja. Si we are scouts? To maintain discipline na tujipende. Tufanye nini? By doing what? Tujikeep busy. Alafu tukienda home, sababu tuko na holiday like 3 weeks, tusijiingize na vikundi mbaya home. Si ndio? Nataka next time nikikuja nipate our scouts wako intact, wako shule na bado wanaendelea, na tupate walikuja holiday wakajikeep busy na kuchunga nini? Miti zetu, si ndio? Tusiende Oso. Tusiende wapi? Oso. Na tukikutana na wewe unanisalimia, hata kama unaenda Oso unanisalimia. Good scouts, tukue na discipline, si ndio? Ni nini ingine tunaweza fanya ndo tukue busy? Keep busy, ndo tusiingiane na hizo groups. Si mnaelewa? Ah, nyinyi najua mnajua, si mko tu huku na mnajua. Mwa, si ndio? Mwa, si ndio? Nataka next time nikikuja nipate bado mko mwa, si ndio? So nini ingine tutafanya? Tumesema usafi kwa church, usafi kwa shule. Eh? Kutafuta talent yako na Naitwa Zipporah Waithera Thuo, Sub-County Scouts Commissioner in charge in administration. And today is a special day to our sub-county and especially this ward. Tuko na siku ya kulinda, kukuza na kulinda miti. We don't plant trees, tunakuza miti kwa sababu ukipanda na uende italindwa na nani? So sisi tunakuza miti and we are here at Baharini Comprehensive School. We chose this place sababu tunataka kuengage our students for them to be busy, considering the environment they come from. We want them to be busy because we want to rescue the few souls zenye zimepotelea kwa mambo mingi in the community. And by tree planting is one of the things that we do to keep them busy as scouts. Kuna activities mingi that we do when the schools are on, but for the tree planting ni kitu inaendelea, si lazima shule zikuwe on. And we are glad that Baharini has been our school for some years na wametukubalia. And in the afternoon we shall visit Kisulisuli Comprehensive. Bado tuko na the same event and we are glad. I'm glad that my youths wako busy with the scouts, registering them to be members and doing the activities with them.
We understand that the school is surrounded by areas of rather slums that are highly prone to confirmed guns and other guns probably. Are you able to sensitize them accordingly, and what kind of sensitization do you offer to them?
Mostly we do counseling. Tunakuanga na fun days. For us, the scouts, we have programs that we engage the scouts. Like tunawa train on badges, kuna ya HIV AIDS, tuko na ya drug abuse, tuko na ya environment conservation, tuko na mingi. So when we train them on that, I think ni kitrain mtoto leo na awardiwe badge, by tomorrow atakuwa anaweza kuambia marafiki about tulisoma kuhusu hii. So ukipata a group from the community wenye wako na hizo idea za kuprevent mambo zenye zinaendelea kwa community, tutakuwa tumesave many souls. Yes.
What would you say, has there been any effect, like impact? Kumekuwa na impact kwa what you guys are doing?
Yes, sababu once a child becomes a scout, definitely si amesikia commissioners pia atakuja kwetu, so ama kutakuwa na maybe Tasha atapitia kwetu, so atakuwa naogopa kufanya hizo vitu tuliwakataza. And then akiwa na hiyo badge kwa uniform, aye ni tuseme ni kama ambassador, so utaona kuna changes.
Maybe alikuwa ameanza kutumia hizo vitu wanavuta, after sometimes utaona havuti kwa sababu ulishamuelezea umuhimu wa kuwa clean. Yes.
I want you to bring us to speed whether you go to other schools or you just only focus on Baharini. Do you visit other schools?
We visit many schools. Yes.
What would be your call for, especially we have the member of parliament or other politicians as a whole, what would be your call to them in ensuring that this area, especially juu tunajua ni area ambayo imeathirika sana na confirm, what would be your call? What should they do as politicians that we elect?
Okay, first, I will wish to thank our area MP. Amekuwa on the front line fighting those things na ana support vijana wenye wameamua kubadilika. And okay, we wish to partner with the offices so that they can support us. Like ukiangalia those schools, most of them hawana like funds. Like you see, like doing an event like this, you need some funds. So tukienda kwa ofisi zao tunawaomba, at least if we come with a proposal ya kufanya event, ya kupanda miti, ya kuwanunulia uniform, they support us so that we can be able to save many children wenye, 'cause some of them live in those families, na maybe tunaweza save mtoto hata kama hatutaweza kufikia mzazi sana, but tunaweza save mtoto. Yes.
We have, of course, the pupils are going for likizo. I understand that. What would be your call to parents, especially in regards to ensuring that their kids are well?
One thing I would wish wazazi wetu wafanye, me being a parent, naweza penda to engage watoto wetu in the right way, like wape kazi ya nyumba, that is okay. Kama kuna homework assignments wafanye, and then we as parents, let us try to restrict whatever they are watching on the social medias, kwa TV. Some of the parents have Wi-Fis in their homes. So kama kuna kitu wana watch kwa YouTube ama ni nini, tujaribu kuwa limit. And let us all also talk to them na tuwa engage mambo ya kanisa, kama ni Waislamu, masomo kanisani pia. It is very important. Yes.
Thank you.
Kwa majina mimi naitwa Commissioner Ruth Kenyaga. Ni Scout Commissioner ambaye inasimamia Air Scout. Air Scout ni wanahewa na inasimamia South Rift Valley Region. Leo tuko hapa kwa sababu ya upanzi wa miti, na ile kitu imetuvutia tukuje katika hii shule ni ya kwamba watoto wengi ambao wako hapa ni wale wameepukana na mambo ya mtaani, tukikumbuka ya kwamba hii shule ya Baharini iko katika mtaa wa Shauri Yako ambayo inasemekana ni origin ya watoto ambao wako kwa magenge kama Confirm, Desert na wengine. Lakini hawa watoto wetu hawako hapo tena, wao waliepukana na hayo maneno wakakuja shuleni, wanasoma vizuri na wanatusaidia kufikia wale watoto wengine ambao hawako hapa, wako nyumbani. Kwa hivyo lengo kuu letu katika kikundi ambacho kiko katika hii shule ni ya kwamba tunahimiza kupitia kwa hao watoto ambao walipenda masomo waweze kufikia wale watoto ambao ni wa mtaani, wengine ni wanasumbua, wengine ni wezi, wengine wanarandaranda, waweze kuwafikia. Na ukweli ni kwamba wale waliacha hayo maneno wakakuja shule, wanasoma vizuri na kuna vile wametusaidia kufikia wale wengine ambao wako nyumbani.
And probably what would be your call to parents as they head for likizo?
Sasa hawa watoto wetu katika hii shule yote, sio mmoja, si hao tu wamesimama hapa, wanatusaidia kufikia wale wengine wako nyumbani. Tunahimiza wazazi ambao wako katika eneo, hasa hii eneo la Nakuru East, Shauri Yako Estate, waweze kutii vile tunatuma hawa, na sisi tunajituma kwenda kuwaambia watoto wakuje shule, waambie watoto wote wakuje shuleni, because in school apart from masomo kuna activities wanafanya, wanaingiana na kimasomo na activities zingine ambazo pia inatusaidia kufikia wale watoto wengine wako nyumbani. Pia shuleni watoto ambao wamekuja wanapata hata lunch, wanapata chakula ambayo inawasaidia hata kukaa shuleni. Kwa hivyo tunahimiza wazazi walete watoto shule, wapeleke watoto shule ambayo iko karibu, Wawaache wasirandande mtaani, na wale wataleta shida watuambie tu tuwafikie kwa njia ya upendo ndio wakuje shuleni. Yes.
Na kwa hiyo njia ya upendo kuwafikia mtafanya, what do you do?
Normally what we do, we just initiate them to come to school, waingiane hapa, tunaweza kuwanunulia hata uniform, waingie wasome na wengine, tunawapea lunch na tunawapea activities ambazo zinawafanya wakae active in school.
I'm Charles Kimani, currently the head teacher, Baharini Primary School. And in this exercise, we want to use the environmental aggregation so that we can be able to improve the environment and involve the children to know that there is other things they can do outside the classroom work. And in the call of the president to plant as many trees as possible, we involve our school, our children, and also the ministry. The Ministry of Education has given us money for this project through the KPIL program so that we can involve the community, the school, and the surrounding environment. Because the only place in town where we can plant trees are in schools because they have compounds. Otherwise, the children will have no fresh air to breathe. And therefore, that's why we have decided to plant as many trees as possible. In this season, we intend to plant 600 trees. And that is why we can see the community is assisting us in helping us dig, prepare the holes for the trees, because our children are very young. Yeah.
And also in the process of planting trees, is it one way of sensitizing the young ones?
Yeah, in the way of planting trees, it is also encouraging our young ones to sensitize them to take care of the environment from the young age. We want every child from ECD to grade 8 to make sure they have a tree which they will nurture and take care of, so that they know that without trees, our environment is going to be dangerous to us. And you can see the saline environment in the school. If we improve more trees, even the surrounding environment will have fresh air. Yes.
As they go for long holiday, probably holiday, what do you want to tell the parents?
As we go for long holiday, we have a challenge in our environment here because we live in the slums and we have so many challenges of drugs and whatever. We would encourage our parents to take care of their children. Let them know every move of the children. Let them know every friend of their children so that they can be able to mold them the way the school is trying to mold them, to be free from any outside influence, especially the drugs, the alcohol. Some of their parents are brewers, but we would want to encourage them to keep the children out of this so that we can rehabilitate our society. This society is really challenged. We have very poor members of the community, and also we have very rich members of the community. And therefore, we need to strike a balance so that these children can find the world a loving place to live in.
And definitely you talked of us, or rather the children being in the middle of a slum where so many activities are ongoing and not very good activities. Probably do you think at some point, kwa sababu tumeona some of these children wakigrow, they engage themselves into some activities that are not good. Do you think some parents fail in their role as parents?
Yeah, of course, this is the responsibility of parents. The parents have let the children to belong to the teachers. In fact, the teacher is the parent, the teacher is the doctor, the teacher is the pastor, the teacher is the everything, and some parents don't even care. Like now, I understand, I have a rumor that there will be a wedding around here for LGBTQ, and the children, by virtue of being young, will be excited to see what is happening. We would even appeal to the government to stop these things, because when the children see, children learn from what they see. And when they see things done in the broad daylight, where two males are marrying one another, we are very worried. All our work will be rendered to zero because the children will think this is the way to go. And especially now that they are influenced by gifts of money and they think that money is everything. We appeal to our parents, take care of your children during this holiday. Make sure you are walking with them.
Take them to church or to mosque so that they can be God-fearing, because this is a culture that is developing in the slum areas that is going to completely destroy our society. And therefore, I was told, I have a rumor that this wedding is going to take place during the day, and it will be during the holidays when we don't have the children. Please, my parents, I appeal, let your children not be exposed to this kind of madness. Otherwise, we are trying all we can. We invite so many people to come and talk to our children, to mold them, to counsel them. And even those we have challenges, we have teachers who are doing counseling, guidance and counseling. And we want to have a good society forward. Otherwise, negligence of the parents is rendering the teaching work to zero, because when we give them, when they come back, we start from zero. Yes.